Antony Ombweya imeamuru kamanda wa polisi wa kaunti ya Nakuru Samuel Andanyi kufika kwenye hospitali ya War Memorial kusimamia ufunguzi baada yake kukaidi amri hiyo wiki jana. Moja kwa moja tunaungana naye mwandishi wetu Chichi Josephine atueleze mengi zaidi, na muona tayari amepiga kambi nadhani ni nje ya lango ya hospitali yenyewe. Chichi, habari za sasa? Fahari yangu kuungana nawe siku hii ya kwanza ya mwezi Februari. Hali iko vipi katika mji wa Nakuru, na je, ni yapi ambayo tunatarajia hapo katika hospitali hiyo ya War Memorial ambao kwa sasa imezua mzozo kidogo?
Kweli Andrine, kama ulivyosema, ni hospitali ambayo imekuweko na mzozo kati ya usimamizi wake na serikali ya kaunti ya Nakuru. Naeleka kwamba ni mzozo ambao umekuweko kwa zaidi ya siku 10, na hivyo basi hii leo mahakama ya Nakuru kupitia kwa jaji ambaye ni Antony Ombweya imetoa amri kwa yule ambaye ni kamanda wa polisi wa kaunti hii Samuel Ndanyi kuweza kufika hapa na kuweza kusimamia ufunguzi rasmi wa hospitali hii ambayo imekuwa imefungwa kwa muda wa zaidi ya siku 10. Na hivyo basi eleke kwamba wiki jana yule ambaye ni Jaji Millicent Ondenyi aliweza kutoa amri na kusema kwamba yule kamanda wa polisi wa kaunti hii Samuel Ndanyi afike hapa, lakini aliweza kukaidi amri. Na hivyo basi hii leo ameamriwa kuweza kufika hapa mida ya saa 6 ili aweze kusimamia ufunguzi huu. Na hivyo basi hapa mahali niko ni kwenye lango la hospitali ya War Memorial, na hivyo basi wale ambao wako kando kando yangu ni wale ambao ni wahudumu wa afya ambao wanasubiri kuona iwapo watapata fursa ya kuweza kuingia na kuendelea na kazi zao. Na hivyo basi muda usio mrefu ambao umepita tumeweza kuzungumza na yule ambaye ni matron wa eneo hili ama wa hospitali hii ya Nakuru War Memorial, na amesema kwamba imekuwa ni vigumu pia kwa wale wagonjwa ambao wana virusi vya ukimwi kuweza kupokea dawa zao, na hivyo basi ni swala ama mzozo ambao uko kwa sasa unaweza kuathiri pakubwa wale ambao ni wagonjwa wa virusi vya ukimwi. Hivyo basi tuko hapa tunasubiri kumwona iwapo yule kamanda wa polisi wa kaunti hii Samuel Ndanyi atakuwa akiwasili, na kama nilivyokueleza ni kwamba wiki jana aliamriwa aweze kufika lakini hakufika, na amri ya mahakama ikasema kwamba iwapo leo hatafungua ama hatasimamia ufunguzi wa hospitali hii basi atashtakiwa kwa kuweza kukaidi amri ya mahakama. Hivyo basi tuko hapa tunazidi kusubiri kile ambacho kitajiri, tunazidi kumsubiri leo kwamba aliambiwa afike hapa mida ya saa 6 lakini tunaona ni saa 5 na dakika 18. Kwa hivyo ana madakika tu chache ambazo zimesalia, na hivyo basi nitazidi kukita kambi kujua ama kuona ni nini ambacho kitajiri iwapo hawa ambao ni wahudumu wa afya katika hospitali ya War Memorial watapata nafasi ya kuweza kuingia ndani na labda kuweza kuendelea na shughuli zao. Na hivyo basi kidogo tu kugusia ni kwamba ni mzozo pia ambao umefanya gavana wa kaunti hii na seneta wa kaunti hii, huyo ni Susan Kihika ndiye gavana na seneta Tabitha Karanja kuwa tu na kukorofishana, na ambapo yule ambaye ni seneta aliweza kupendekeza kwamba gavana akaweza kung'atuliwa mamlakani. Na hivyo basi ni swala ambalo bado tunazidi kufuatilia kuona ni nini ambacho kitajiri, tuone iwapo yule ambaye ni kamanda wa polisi Samuel Ndanyi ataweza kuwa akifika. Lakini kwa sasa hatujaona watu wowote ama kikosi cha polisi chochote ambacho kimefika hapa, lakini tunatarajia kwamba labda wanajiandaa kufika hapa. Hivyo basi nakita kambi, nitazidi kuwajuza kile ambacho kitaendelea katika eneo hili. Kutoka kwangu sina la ziada. Andre, naendeleza taarifa. Jina langu ni Chichi Josephine.
Asante sana Chichi Josephine. Mtazamaji, huyo ni mwanahabari wetu wa gatuzi hilo la Nakuru. Bila shaka hapo akitujuza tu yanayojiri mjini Nakuru na hususan kuhusiana na mzozo wa ardhi ya hospitali hiyo ya War Memorial. Taarifa hiyo mtazamaji, tunazidi kuifuatilia, utakuwa unaipokea kadri itakavyokuwa inachipuka. Lakini katika taarifa